Tutakuwa na one on one ya kumaliza mwaka. Sitakuwa na one on one ingine unless 2023. Ungetaka kunimeet, unipe mahitaji yako hata ya kuruka mwaka, uniambie prophet. Maana tukikaribia pale Christmas tunaingia maombi makali ya kukaribisha mkesha wa tarehe 31 Sala Bakaya, na itakuwa powerful. Narudia tena, itakuwa more powerful. We are ready and our Father Mungu ako tayari. One on one ya kumaliza mwaka itakuwa Tuesday and Wednesday. Remember, hii one on one mtazamaji, ndio itakuwa sasa ya kumaliza mwaka. Ndio itakuwa ya kumaliza mwaka. Kwa hivyo unapokuja kuketi chini na mimi, kuna kitambaa nitakukabidhi. Ile kitambaa nitaiandika 2023 na nitakutolea unabii na nitakuwekelea ile kitambaa. Nitakufanyia ibada ili ujue ya kwamba ulimeet na man of God. Una mtu mgonjwa mulete. Una mtu mdhaifu kuja naye hiyo one on one. Utaketi na mimi hivi kwa meza na nitaangalia katika mtaratara wako, nitachunguza kwa njia zako, nitaweza kuangalia hata katika pilika pilika zako, niweze kujua ya kwamba udhaifu wote, mambo yote umepitia 2022 hautapitia 2023. So mtazamaji, mimi nitakuwa busy sana, sitakuwa na nafasi hata ya kupumua, but ninafanya hivyo kwa sababu niko na hakika kuna watu wanaonitegemea, kuna watu wameitwa katika laini yangu, kuna watu wako katika stream ama laini yangu, wanahitaji mwelekeo ama direction from mesa ya kinabii kwa Apostle Jeremiah. So chukua nafasi yako mahali ulipo, najua shule zimefungwa. Hii ndio one on one ambayo itakuwa kubwa sana kuliko zote. Hii ndio one on one itakuwa kubwa sana kuliko zote. Pambana. Unajua one on one uzuri yake ni moja, ni kwamba unaniona private, mahali hakuna kamera, mahali hakuna, maana kuna watu wengine siri zao huwezi toa tu nje, kwa unahitaji private appointment. So mtazamaji, chukua nafasi yako uje. Nami niko na hakika na niko sure Mungu atatenda, Bwana atabadilisha, utamwona Mungu, utaona neema ya Bwana, utaona ushindi wa Bwana, and your life will never, narudia tena, will never ever be the same again. So chukua nafasi hiyo mtazamaji, umake sure umekuja, nami naamini ya kwamba Bwana wa majeshi atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuonekania, and your life will never be the same again. One on one ya mwisho sasa ya 2022, Tuesday and Wednesday. Narudia tena, one on one ya final mwaka wa 2022, Tuesday and Wednesday. Tuesday and Wednesday. Kwa hivyo ni wewe uanze kubuku mapema, utapiga hiyo namba, uulize vile unaweza ukanipata, utafanya namna gani. Nataka muje kwa wingi. Yaani Tuesday tuwe na watu kama watu 300, Wednesday tuwe na watu kama 400, ili ya kwamba nijue ya kwamba Mungu amekusaidia. Hata ukitaka unaweza ukafanya kile unataka. Beba nguo za mtu mgonjwa niletee kwa ofisi. Kuja uketi na mimi niambie hizi ni za mtu wa hospitali, niwekelee mkono, ni anoint. Nichukue ile kitambaa ya prophetic nikupatie, niiandike hiyo kitambaa 2023. I'm telling you, utaruka mwaka vizuri na utaona ushindi wa Mungu. Mungu akubariki sana mtazamaji, kwa sababu ya preparation ya wewe kujitayarisha na uje one on one, right? Preparation ya wewe uje one on one. Make sure umekuja, naye mbingu itajibu maisha yako kwa wakati wake na kwa season yake na kwa neema ya Mungu na kwa ushindi wa Bwana utamwona Mungu akitawala. God bless you so much. Chukua nafasi yako sasa, nimekupa nafasi uje kama haujawahi patana na mimi, kama haujawahi kuja mwaka mzima umetamani. Nilipata mzee mwingine akaniambia alianza safari ya kuja kuniona kanisani mwezi wa 9. So hapo ndipo nikatambua shetani anaweza akazuia mtu asije akafika kwangu. Alikuwa ametoka Taita, I think Taita Mombasa. So mimi ninaamini Mungu mtazamaji, kwamba wewe unapochukua nafasi yako na uje kuniona, mbingu itafungua milango, Bwana atatenda miujiza, utamuona Mungu na uje na imani kubwa sana, na Bwana atatawala kwa jina la Yesu. So mtazamaji, Mungu akubariki unapochukua hatua. Tangazia wenzako, ambia kazini zako, ambia watu wako wale wako mbali, waambie nabii ameitana, na hii ndio ya mwisho ya kuona watu mwaka huu wa 2022. Kwa hivyo tukusanyike, twende. Ita kazini yako kwa Kitui, ita mwingine kwa Bungoma, ita mwingine kwa Mombasa, mpatane hapa hiyo siku ya Tuesday na Wednesday. So watu wataanza kusafiri Monday, ndio Tuesday mapema na mapema niwe ninaona watu, na naamini ya kwamba Mungu naye ataenda Kukubariki. God bless you. Na tutakuwa na hiyo seminar itaanza Thursday. So hii wiki itakuwa ni wiki very tight na Mungu atakubariki.